Sara alisema itawekwa recarpeting, na ndio tutapitia leo tukienda Loitoktok. Hiyo barabara haipitiki. Pahali ingechukua lisaa moja inachukua masaa 3. Alidanganya watu ya Kajiado. Yeye mwenyewe nikiweko alisema ya kwamba barabara kutoka Kitengela mpaka Namanga itakuwa dual carriage. Amefanya hivyo? Ni muongo si muongo? Mambo ya Amboseli alidanganya wa Masai hapa Kajiado ya kwamba atawapatia Amboseli. Alijua hataki, akaita mkutano kubwa, wa Masai wamejaa pale Amboseli, akasema amewapatia Amboseli na akaweka kwa Kenya gazeti. Hata huyu Seki alikuwa hapo anampigia makofi. Nikampigia Seki nikamwambia, wewe unajua hii mtu? Si uniulize mimi. Kutoka hapo akatafuta mtu akaenda kotini akapinga hiyo maneno. Hiyo maneno ya Amboseli hakuna pahali itaenda William Ruto akiwa kwa kiti. Ndiyo Amboseli irudi kwa Wamasai na Kajiado, lazima tumuondoe Kasongo next year. Serikali yangu ndio itakuja kupatia watu ya Kajiado Amboseli. Tukiwa pale vile Ngogoyo amesema, mimi nilikuja Economic Forum, watu ya Kajiado wakasaini na Economic Charter ya kwamba atafanya restocking ya ile mifugo ilikufa kwa kiangazi. Akaahidi ataweka bima ya wanyama. Sasa ni mwaka wa 4 anaenda nyumbani. Hiyo hajafanya kwa sababu ya kudanganya Wamasai na watu ya Kajiado ya kwamba atafanya restocking, ya kwamba atalete bima ya wanyama. Lazima tumpeleke nyumbani. Aliahidi ataweka mambo ya dams na water pans ya kusaidia mifugo na kusaidia wananchi kwa maji na mambo ya ukulima. Hakuna dam hata moja, hakuna water pan hata moja amefanya. Mambo ya milk coolers, mimi nilikuweko tulipokuja Thanksgiving. Akasema sasa mimi mlinipatia rais, within 6 months nitalete coolers 45 ya kusaidia kina mama ya wamaa waweke maziwa yao isiharibike. Tukiongea leo ni mwaka 4 tangu achukue ushukani. Iko hata kula moja imefika hapa Kajiado? Ni muongo si muongo? Kwa hivyo kama kuna watu wamedanganywa kabisa hapa Kajiado, ni watu ya Kajiado. Amedharau watu ya Kajiado tangu tupate uhuru. Hakuna siku kaunti ya Kajiado imekosa waziri katika baraza la mawaziri. Hayati Mzee Jomo Kenyatta alimteua Stanley Oloitiptip kuwa waziri katika serikali yake. Akakuja akaendelea na Moi kidogo. Alipoaga dunia, Rais Moi marehemu akamchagua George Saitoti akakuwa waziri na akafanya kazi ambaye watu wanajivunia mpaka wa leo. Saitoti alifanya kazi hakufanya. Na baadaye akapea yeye kiti ya vice president. Ilikuwa ni heshima kubwa kwa Rais Moi kwa watu ya Kajiado. Mzee wetu Mwai Kibaki alipochukua ushukani akamchagua Parpai kuwa waziri wake kwa sababu ya heshima ya watu ya Kajiado. Mzee Kibaki alipoondoka, rais mstaafu my brother Uhuru Kenyatta akampatia Ole Lenku, baadaye akapatia General Nkaissery na mwishowe Keriako Tobiko. Katika historia ya Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto ndio ameonesha madharau watu ya Kajiado kuwanyima waziri since independence. Ni aibu si aibu? Sasa wale wanaiba two term hapa akina Katoo, mtaambia watu ya Kajiado nini? Ilikuwaje Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta waliheshimu watu ya Kajiado? Huyu William Ruto ndio ameonesha watu ya Kajiado madharau. Sasa mkija hapa kuambia watu ya Kajiado ati wachague William Ruto, mtawapea hao sababu gani? Madharau ameonesha, barabara hakuna, stima hakuna, Sewage hakuna. Hakuna chochote amefanyia watu ya Kajiado. Hata mimi nashangaa pale Ikulu, pahali Metito Katoo ni controller. Kila siku watu wamepangwa pale kwenda kusikiza uongo na kupokea 10,000 kwa sababu ya kusikiza uongo. Watu ya Kirinyaga wameenda mara tatu, Meru wameenda mara nne, Kiambu wamekuwa hapo, watu ya Kakamega walikuwa pale.